Bwana, mambo vipi? Leo tumekutana tena kwenye Kingdom Memory ambapo sasa leo tutamzungumzia mwanamitindo nguli kabisa ambaye pia alishawahi kuwa mke wa msanii hapo mjini Marekani ambapo ni msanii Kanye West. Moja Kanye West na vituko vyake tuachane navyo huko kwanza, tumuongelee Kim Kardashian. Bwana, ikumbukwe mwaka 2016 Kim Kardashian aliweza kuripoti, aliweza kuvamiwa na kikundi cha wezi ambapo alipokuwepo katika hoteli huko mjini Paris, Ufaransa, na aliweza kumuibia vitu vyake vya thamani vyenye dola zaidi ya milioni 10 ambapo aliweza kuripoti ameibiwa hivyo vitu vyake. Bwana Kim Kardashian sasa mwaka huu 2025 yule mtuhumiwa ambaye aliweza kukamatwa aliyomuibia Kim Kardashian ambapo alipokuwa huko, alipoenda yeye huko alikuwa kwenye masuala mazima ya Fashion Week na hilo tukio likaweza kutokea huko. Bwana Kim Kardashian imeripotiwa kwamba yule mwizi aliyeweza kukamatwa amekutwa amefariki na Machi 6 mwaka huu. Bwana Kim Kardashian alienda mbali zaidi na kusema kwamba yeye yuko lazi aweze kutoa taarifa za hiko kikundi cha wezi ambao walikuwa wamemvamia ambapo alipoenda kwenye hiyo wiki ya Fashion Week kule Ufaransa Paris, na alisema kwamba yuko tayari kuweza kutoa ripoti kwa hao iko kikundi cha wizi cha kuweza kukomesha hiyo tabia. Bwana, hiyo kwa mujibu ya huyo mtuhumiwa huyo mwizi aliyokutwa amefariki hiyo Machi 6, ambapo alisema kwamba kwa mujibu wa ripoti mbalimbali kulikuwa na uwezekano mkubwa mtuhumiwa huyo kutaja majina ya waliohusika na mchongo mzima wa wizi ili apunguziwe adhabu ya kifungo. Bwana, endelea kufuatilia Kingdom Memory kwa kuweza kupata update zaidi, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tuweze tufuatilie kule na usubscribe channel yetu ya Kingdom Memory. Endelea kusubscribe huko, tukutane huko kwa update nyingi zaidi.